Kucheki.
Eh,
Naona kazi yako iko smart.
Kazi yangu iko sawa.
Iko sawa kabisa.
Nikikanyaga leo udongo, kesho ni bricks natoa.
Daktari anaibariki.
Wacha ibariki. Wacha daktari abariki.
Abariki kazi ya mikono yako.
Ah.
Atabaki hapa, ataenda, atafanya mpaka usiku hiyo, atafanya mpaka kupambasuki, ajisahau, umkute pale pale, usimuongeleshe, wacha aendelee.
Mm. Ajisahau.
Sawa sawa, afanye na mimi ukiniambia umempata ndakuja.
Sawa. Sawa.
Chosi.
Mambo ya kinga achane nayo.
Mimi lazima niweke kinga.
Weka tu kinga.
Ata kinga tuachane nayo. Kinga.
So
Kwa mdomo yako wewe omba tu tukienda. Twende tu.
unaona anakataa tusiweke kinga juu pia
Acha tu.
Amekataa kinga.
yeye mnatembea naye, lakini acha nikuibie siri.
Kinyala huko.
Mbona hataki kinga?
Unajua akili za watu pia zinakuanga.
Ama yeye ndio mchawi. Mambo vipi? Dada ni Johncena Silver. Kawaida yetu ni kama kawaida. Make sure umesubscribe. Alafu usisahau kulike na kucomment. Asante. Mambo vipi? Rada ni gani? Johncena Silver, na kawaida yetu ni kama kawaida.
Yeah.
Hii inaitwa Johncena Silver TV. Johncena Silver TV, si ndio?
Stevie, yeah.
Kawaida yetu ni kama kawaida.
Kawaida.
Sema kawaida yetu ni kama kawaida.
Kawaida yetu ni kama kawaida.
Na kwa kizungu kawaida yetu ni kama kawaida ni nini?
Life is life.
Yeah? Life is life. Maisha ni maisha.
Maisha.
Kawaida yetu ni kama kawaida.
Kawaida.
Kwa kizungu kabisa.
Life is life.
Unaitwa nani ndugu yangu? Ulikuwa umenipigia nimesahau.
Boniface Onyango.
Boniface Onyango.
Onyango.
Leo uko live kabisa.
Kabisa kabisa.
Salimia watu, waambie wenye wanakuwatch leo pia umeingia, umekuwa unaniwatch leo umeingia pia unawatchiwa.
Nawaochi, nawajua watu wangu vile tumekuwa pale hapa mpaka tuko pamoja kwa radha yenye tumekuwa nayo leo. Yeah.
Leo tuko pamoja.
Tuko pamoja.
Ulikuwa unataka daktari akusaidie na nini? Ndio huyu.
Daktari ndio huyo, anisaidie tujuane vile alikuwa anasema tena niingiza. Tujuane, tufanye introduction, tuonane na yeye, tufanye mambo yetu pamoja.
Mambo makuu.
Makuu.
Huyu anaitwa daktari mkuu.
Daktari mkuu.
Habari.
Habari ya ndugu yangu.
Mimi niko mzima. Yeah. Na nimekulola pale, nikaamua tuonane.
Umenitafuta, mimi ndio huyu, niko area na niko live.
Sasa uko live, tunaonana kama kawa.
Umesema wewe ni mchungaji.
Mimi ni mchungaji, sio mchungaji wa kanisa.
Unahubiri ama unahubiria ama unahudumu?
Nahubiria. Nahubiria tu. Wa chini chini.
Ama ni pastor
Sina cheo.
Ama ni pastor mwizi?
ama ule ni wale pastor?
Sina cheo kwa kanisa, ni pastor wa chini chini.
Oh.
Oh.
Uko na kipawa lakini hujapata kanisa.
Unataka upate kanisa?
Nataka nipate kanisa.
Hebu sasa in case hawa ni watu hawa wenye wako kwa kamera ni watu wana huko kanisani. Wewe uko kanisani, uko mbele ya madhabahu, ndio hao wahubirie.
Sasa vile mimi naweza sema nataka niwe pamoja nanyi kazi. Sasa vile daktari tuko naye pamoja ni mtu wangu, sasa vile tumejuana mengi tutaongea.
Ama unataka ukuwe mganga?
Hata kuwa mganga sio shida. Si pia ni kazi.
Mimi hapana mganga. Mganga.
Si yote bosa ni kazi.
Ya, mimi ni daktari.
Yote ni kazi daktari.
Daktari.
Bora yote ni kazi.
So mimi nataka, nimefika hapa kwa muda mfupi sana.
Hapa Mombasa.
Nitatue shida yako na nipotee.
Hapa Mombasa.
Niache ushuhuda ukinikumbuka.
Ushuda. Hapa Mombasa.
Nataka nianzie wapi? Nianze na kipawa ama nianze na maisha?
Anza na maisha.
Maisha. Bibi yako alitoroka lini? Kuwa umeniambia.
Na tena ndio huyo huyo tu. Wa black huyo mahali penye amesiti hapo.
Alitoroka.
Na daktari, mbona unajua tu hizo vitu?
Alitoroka na ako mahali saa hii.
Huyu ndio alimtoroka mke wake. Ndio huyu hapa. Lakini daktari amesema atarudi.
Daktari amesema atarudi.
Atarudi.
Sai mahali penye anaishi hapa center.
Ni hali na si kupenda kwake ama kupenda kwako.
Si unamlola mahali penye ako huyo wa black.
Ako.
Mrudishie.
Ndaka arudi ama ndaka aende juu mlisumbuana sana.
Nataka unajua maisha
Si daktari alikwambia atakurudishia, ndio yule ako kwa benchi sasa hii.
inakuanga hivi, nataka arudi.
Si uende umuongeleshe.
Ndaka arudi.
Juu kwa maana kukosana na bibi, mnaweza kosana tu ni maisha.
Nataka arudi na ushuhuda.
Ndio yule
Nataka ufanikiwe kwanza.
Nataka arudi.
amevaa maroon na skirt ya maroon.
Black huyo. Yeah. Yeah.
So
Daktari, mbona unajua hizo vitu mapema mapema?
Na anamrudisha.
nataka kumrudisha.
Nataka nimrudishe.
Nataka kumrudisha na naona majirani wanachungulia kwa umbali.
Lazima achungulie. Unajua kitu ikifanyika lazima watu watachungulia.
Lazima
Sijui
Shika hivi.
wafuatilie.
ameenda, sijui Lazima lazima watu watachungulia waone sijui BCD BCD BCD.
Shika hivi tu akiongea unainua hivi unamwekea kwa mdomo.
Nataka niache historia.
Eh.
So umenipigia simu ukanielezea mambo kadhaa.
Ah.
Umesema unajaribu mambo ya kipawa yako ujue uelekea wapi.
Mm. Mm.
Nataka nikwambie kazi unataka kufanya ama wewe ndio utanipanga?
Ah, tutapangana.
Unaweza kuniambia wewe mwenyewe unataka kufanya nini kwa maisha kando na kuhubiri?
Juu kwa maana ukijua mtu mkijuana kwa maisha yangu, kana kuhubiri,
Unajua hata ukihubiri na huna kazi watu watatoa sadaka, watakimbia.
nataka niwe kama wewe.
Nataka
Uwezi hubiri na une vile utakula. Unajua kitambo sadaka ingie, kitambo ukule pia ni muda. So unajua vitu kama hivyo.
Hata bibi ameona hiyo ndio akakimbia.
Hey, akakimbia.
Ameona hiyo ndio akakimbia. Sasa my friend, hii area yenu, naona hata mahali nimetokea huku kwa mlima, nimekamata wachawi wawili.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Hii area yenu si nzuri.
Sio mzuri.
Hapa inaitwa aje? Busia huu, Busia wapi?
Mumbaka. Busia hili Mumbaka.
Kili?
Busia hili.
Busia Hill.
Sasa hii area sasa inaitwa Mumbaka Village.
Oh, nimetokea Vunyula.
Hapa ni Mumbaka. Ukitoka hapa umetokea Funyula.
Nimetokea Bumala, Vunyula.
Ukapita sio Port Bujwang.
Jana tumekuwa Port Victoria.
Na Bujwang unajua huko?
Jana.
Huko.
Napelekwa tu.
Eh.
Nasungushwa, nasunguka Kenya mzima sasa.
Sasa ukitoka hapa huko chini ndio Bujwanga.
Niko Kenya mzima kila mahali.
Kenya mzima.
Leo niko kwako sasa.
Sasa vile uko kwangu pia mimi wache niombe iwe siri yangu upande wangu mimi na wewe.
Najua hata hii vitu yote huwezi faulu kama afya yako ni mbaya.
Ni mbaya. Wacha pia mimi niombe iwe siri upande wangu mimi na wewe.
Unasonga.
Kama unaweza nichukua tufanyie kwa kazi na wewe pamoja, inaweza kuwa mzuri. Kitu yenye mimi nimeona, mbona leo ukuje alafu uone ati bibi yako alikutoroka na kwa mahali fulani. Umeniambia kitu ya muhimu kabisa. Si ndio wewe mwenye nakwambia wa blako ni afya.
Ni afya. Afya kwanza.
Kwanza tu
Hata huwezi hubiria mtu kama mwili iko na shida.
na shida.
Tumbo inakusumbua muda gani? Tumbo naona unasumbuliwa na tumbo kila saa, unatafuta kienyeji.
Mwili kienyeji.
Kienyeji mtu anakuuzia haina kipimo.
Mm. Mm.
Acha kukunywa kunywa tu madawa kienyeji yenye kama kuna mwingine anakupea 5 liters.
Mm.
Kienyeji ukunywa ati iponye tumbo, my friend.
Mm.
Tumbo itakuja kupasuka usiku.
Na sasa wacha nikwambie daktari, sasa kukupata vile mimi sina simu, ndio tuwe pamoja tuongee tu kabisa kabisa tu kiundani pamoja, tutapatana aje?
Mimi kwanza ndio mtu anifuate.
Mm.
Nataka nimfanyie kazi.
Kazi, ushuhuda, aone kwanza.
Akuwe na ushuhuda. Ndio aniletee mtu ama ndio anitafute zaidi nimfanyie mengine. Na wewe mambo yako inaenda kukamilika kwa siku 5.
Tu
Wiki haitaisha my friend kama hujanipigia simu.
simu.
Wiki itaisha utanipigia simu.
Simu.
Sawa sawa.
Mm.
Ugonjwa ya tumbo inaenda kuisha. Kesha asubuhi utaamuka ukiwa fresh kabisa.
Nimeona. Mm.
Hiyo nimekupromise hautakunywa dawa ya kienyeji tena.
Nimeona. Sawa sawa.
Unasema unataka bibi arudi.
Nataka bibi arudi daktari.
Hiyo wewe sikiza tu.
Nataka arudi bwana.
Kuna masharti nitakupatia.
Sawa sawa.
Ukikosa kufuata pia
Mm.
utaniita mkora.
Mm.
Masharti ni kitu ya muhimu sana.
Mm.
Instructions na homework.
Mm.
Nataka kupea homework na masharti.
Mm.
Nianze na homework ama masharti?
Anza na homework.
Nianze na homework ama masharti?
Mm. Anza tu na homework.
Homework yenye nitakupatia
Mm.
leo jioni usikule kitu. Nataka kuanza na matibabu ya tumbo kwanza.
Mm.
Tumbo inakusumbua kila wakati, na badala hata uende kliniki
Mm.
Anaenda kwa choo.
unaenda kukunywa madawa ya kienyeji.
Mm.
5 liter, imagine anakunywa 5 liters kwa siku dawa.
Mm.
Tumbo itakuja kupasuka usiku vile nimekuambia, na si mchezo.
Mm.
Number 2, uchawi iko hapo kwenu
Iko. Hiyo nayo naona iko.
my friend, si kitu ya mchezo.
Iko. Iko. Iko.
Kuna saa ingine yaani unatamani tu hata kupotea kwa hii boma, uende tu yaani uolewe, nataka kuolewa.
Boma. Mm.
Kuna saa unaamua unasema hata afadhali nipate tu mwanamke mwenye ako na pesa anioe, na ni makosa.
Anione. Mm.
Mwanaume akiolewa, mwanaume, mimi nimetembea Kenya mzima nimeona, wewe ukiwa mwanaume Uolewe, mwanamke akuoe, hauna heshima.
Nawezi kaa naye pengine. Ukiamua hivyo.
Unaweza fukuzwa hata usiku, unaitwa hopeless.
Hopeless.
Yaani mtu mwenye hajielewi. My friend.
Hajielewi ya.
Afadhali hata kama huna kitu baki mwanaume ya kujitegemea.
Tu. Lakini uishi maisha mwanaume.
Kujitegemea. Na sasa unafanya kazi gani?
Jitegemee. Mimi sahi nafanya kazi ya nini ya bricks tu hii.
Oh, bricks.
Mambo na bricks.
Unaunda bricks. Oh, wewe uko nazo zile zako ama unaunda za watu?
Ziko tu naunda tu zangu.
Unauza. Saizi uko na ngapi?
Sasa niko karibu na karibu 8,000 zenye zijachomwa.
Oh, ziko pande gani?
Si hapo kwa barabara hapa.
Si tutaenda tuzione.
Tutaenda tuone tu pamoja.
Ndaenda kusibariki. Na
Tutoka hapa alafu tuende tuone ni kwa barabara tu hapa ni karibu.
mtu mwenye unaenda kuuzia ni mtu ako na pesa, unaenda kutengeneza pesa mzuri sana. Na ukuwe na uko na bidii bwana. Uko na bidii ndio
Mimi nafanyanga tu kidogo
Si
maana una.
kidogo ni si ni hapa tu.
mbali na hapa. Tuende tuzione tukiongea.
Twende tuone, twende tuone. Sio mbali ni hapa tu.
Amesema sio mbali. Ni muda gani? Ni mbali kabisa.
Sio mbali, si ni hapa.
Eh? Kamera mmepakia.
Ni hapa.
Ni tuende na gari.
Tutembee tu.
Kama ni mbali tuende na gari.
Sio mbali.
Eh. Ni mbali.
Sio mbali.
Simama nichukue gari. Acha nichukue gari. Tuingie kwa gari. Ameniambia ni hapa tu.
Ni karibu tu. Kitu kama 50 minutes.
Basi ingia.
Acha tukae wote tu.
Ameniambia ni hapa tu hapa.
Ni hapa, ni karibu tu, sio mbali.
Hapa hapa. Ni hapa mbele.
Ni hapa tu mbele, kitu kama 50.
50 minutes. Huko kwa wale watoto mbele.
Hapo mbele tu kidogo.
Tunaona ni mbali.
Kwa barabara tena.
Tungetembea mpaka nirudie njiani.
Sio mbali.
Hapa?
Songa kidogo. Hapa hapa hapa. Ni hapo sasa.
Ah, ziko wapi?
Ni hapo tu, simamia tu hapo.
Aha, nimeziona.
Oh.
Ndio hizi. Hey. Shuka chini.
Kuna kamwendo. Ungegeuza uweke parking.
Funga mlango. Funga. Hey. Tumefika. Tumekuja kuona bricks. Kazi yake ibarikiwe. Umekuja kubariki, amekuja daktari amekuja kubariki kazi. So kuja. Kuja mkubwa. Mkubwa, kuja. Habari. Si tumekuja kuona bricks.
Nataka kubwa.
Na bado mnauza zikiwa mbichi.
Tuwezi uza mbichi.
Mpaka zikauke.
Zikauke.
Mchome.
Tuchome.
Kwa hivyo brick moja ni pesa ngapi?
Kitu kama 8 9 shillings, yeah.
8 9 shillings. Tuseme 9 shillings. Mtu kama anahitaji bricks akujie.
Akujie tu achukue.
Na ni hapa hii.
Ni hapa, si udongo ni hapa tu.
Udongo ndio hii. Iko sawa kabisa.
Yenyewe ni nzuri.
Ni kweli hujaongea uongo. Unajua nilikuwa nadhani unasema uongo eh.
Hapana, hapana, hapana.
Nishikie hivi. Nilikuwa nadhani unaongea uongo.
Hapana.
Ndio nimekuja kucheki. Naona kazi yako iko smart.
Kazi yangu iko sawa.
Iko sawa kabisa.
Nikikanyaga leo udongo, kesho ni bricks natoa.
Daktari anaibariki.
Wacha ibariki. Wacha daktari abariki.
Abariki kazi ya mikono yako.
Kaka.
Ndio kazi yenye huanga nafanya baba.
Yeah, that is very good.
Ni salama kabisa.
Mnafanya kazi mzuri. Huyo ni ndugu yako?
Huyu ni baba.
Ndugu yako.
Ha?
Huyu ni baba.
Oh, ah. Haya.
Last born.
Naona mnataka kutoshana bwana. Ama ni kukula mzuri.
Huyu ni baba yangu.
Oh, baba mdogo.
Baba mdogo.
Okay.
Mnakaa rika moja.
Ni kama rika sasa.
Na nini mnachoma na kuni ama mnachoma na nini?
Sisi tunachomanga na kuni.
Oh.
Na hii nyasi ni ya nini?
Ya kufunika vile umeweka isipasuke.
Oh.
Ya kufunika.
Bricks inalipa.
Hii ni ya kufunika.
Hii inaenda kukufungulia milango. Hii ni mingi.
Hii ni ya kufunika.
Hii ni mingi sana hii. Unajua kuna uwezekano gavana akuja anunue. Gavana anaishi wapi?
Tena kando na gavana si hapo kwa mlima pale nyuma mlima ile.
Gavana anaishi huko hapa. Hii mlima.
Gavana ndiye atanunua hii matofali.
Gavana anaishi pale nyuma mlima.
Mahali tumetokea.
Eh?
Tena kuna miradi kwa soko huko, Shopot. Si soko inajengwa huko.
Gavana anaenda kuchukua hii matofali.
Anaweza chukua.
Na utaniambia nitaka kuifanyia kazi.
Sawa sawa daktari.
Gavana akutafuta hapa anunue.
Sawa sawa. Nataka nikanyageko kidogo ifike 10,000 alafu tuweke moto.
Yote total itakuwa ngapi?
10 10 10.
Total 10,000.
10,000.
10,000 inajenga nyumba kiasi gani?
Ai, bwana 10 usicheze nayo.
Ghorofa. Ah,
Hiyo ghorofa
Uliza vijana wakwambie.
inainua ghorofa bwana.
kabisa.
Kama 3 bedroom ni 4,000 or 3,000.
Gavana anachukua. Nitaka kuifanyia kazi.
Alafu kitu ya pili ina depend na size.
Utanitajia majina ya gavana.
Na size pia.
Na size. Size.
Oh.
Hii ni ile ndogo.
Hii ni ile kubwa.
Ah, kwani inajengwanga ikilala ama ikisimama?
Hii ni kubwa. Kuna ile ndogo. Kuna ile ndogo. Kusimama pana.
Kuna 3 half, kuna 3.
Kwangu inajengwa hivi.
Mirembe.
Hivi. Sio kusimama.
Haisimami?
Hivi.
Oh. Ndio hii ikuwe strong.
Sio hivi.
Oh. Ah.
Na haijapasuka hii ama
Haya.
Hivi.
haijajaribu inapasuka mnarudisha.
Hiyo udongo ndio mzuri, udongo yenyewe ndio mzuri.
Okay.
Hii ni ile ukiona matofali imesimama hivi karibu yote hakuna yenye imepasuka, iko sawa hii.
Udongo ndio mzuri tu. Suka. Udongo ni mzuri.
Hata mimi ningekuwa naishi area hii ningekupromote.
Sasa kwa wenye watakuwa wanataka mabricks wananitafuta tu nita connect kwako.
Udongo tu ndio mzuri.
Kama unatoka Busia, Funyula.
Udongo ndio mzuri tu.
Si Funyula iko sawa?
Iko sawa. Unaona hiyo ukikanyaga leo udongo, kesho unaweka tu matofali.
Watakutafuta.
Na tena kwangu ipasuki.
Watu wa Funyula.
Na maji mnatoa wapi huko?
Mifereji ziko.
Oh.
Vile sasa mvua inyeshe mifereji ziko.
Huwezi chimba borehole?
Huku kwetu huku juu huwezi chimba.
Oh.
Unless huko chini kwa area za Bujuanga huko ndio inaweza kuwa karibu karibu maji, lakini huku kwetu juu
Kabisa.
Sasa nataka kuibariki na niweke kinga.
ibariki. Kinga.
Juu unaona siku yenye utakuwa unachoma hii matofali, kuna mchawi atakuja kufanya mambo hapa, hii matofali isiive. Nataka kuweka kinga my friend. Lazima atakuja, si ati nimesema kitu hakuna.
Sawa sawa. Sawa daktari.
Hata ule jirani yako mwenye alichoma matofali hapo mbele, si uliona kulikuwa na shida, matofali ilikufa karibu yote.
Pale. Yote.
Mambo
So yako haitafanyika.
ya acha.
Nasikia? Juu unajua mchawi ni mchawi tu.
Mchawi tu
Yeye akishindwa anataka kila mtu ashindwe kwa kijiji.
kwa kijiji.
Anaona wivu.
Wivu.
Hiyo ndiyo inamsukuma akufanyie kitu.
Kitu.
Na chochote atakuja kufanya hapa, utaiona na utaniambia. Atabaki hapa. Ataenda, atafanya mpaka usiku hiyo, atafanya mpaka kupambasuke, ajisahau.
Ajisahau.
Umkute pale pale. Usimuongeleshe, wacha aendelee. Sawa sawa.
Bro, mambo ya
Sawa.
Afanye na mimi ukiniambia umempata ndakuja.
kinga acha tu.
Sawa.
Chosi.
Mambo ya kinga achane nayo.
Acha tu. Acha tu mwenyewe atashughulikia.
Mambo ya kinga amesema kinga atashughulikia mwenyewe.
Acha.
Nani atashughulikia?
Mzee mwenyewe.
Yeye mwenyewe.
Acha tu.
Security ama?
Hiyo acha tu isikusumbue.
Mimi lazima niweke kinga.
Weka tu kinga.
Kinga hapana.
Ata kinga tuachane nayo.
Hiyo achana nayo.
Kinga achana nayo. Atashughulikia. Juu pesa itakuwa mingi, anaona pesa itakuwa mingi.
Sawa sawa. Mingi.
Mimi silipishi.
Wewe lipishi pesa.
Lakini sawa. Tunafuata customer is the best.
Yeah.
Achane nayo, mkataze kabisa. Hiyo achane nayo.
Na tuko live.
Hiyo acha tu.
Sawa.
Na maoni yako?
Maoni.
Maoni.
Inakubaliwa.
Kwa nini hapendi kinga?
Kwa nini upendi kinga?
Kinga.
Imani yangu.
Imani yako tu. Hata baba daktari anaenda kanisani. Sunday tumekuwa church.
Mimi mwenyewe ni muombe sasa.
Sasa my friend, mwenzako amesema
Wewe mwenyewe ni mwombezi.
Isikusumbue.
hataki kinga.
Isikusumbue daktari.
Sawa, haina shida.
Na nikiondoka matofali yaharibike.
Yes. Yezi haribika. Wewe omba tu, ukiomba tukitembea na wewe pamoja tukienda.
Ikiharibika.
Kwa mdomo yako wewe omba tu tukienda.
So
Twende tu.
unaona anakataa tusiweke kinga juu pia
Acha tu.
Amekataa kinga.
yeye Mnatembea naye lakini acha nikuibie siri. Eh? Kuibia siri.
Twende. Twende. Unasema na jambo gani utasema?
Jambo. Ndio tumejuana sasa, vile tumejuana naona mambo ni kukosa tu eti sina simu, but kazi tungefanyia pamoja. Lakini sasa ni kukosa eti sina simu saa hii.
Na huyu babako mdogo anaogopa.
Mdogo, lakini akili yake sasa ndio shida.
Baya, shida, akili ni shida.
Na tena mwenyewe aishi huku.
Mpaka amekataa kinga, hataki kinga. Eh.
Bunyala huku.
Mbona hataki kinga?
Unajua akili za watu pia zinakuanga.
Ama yeye ndio mchawi.
Akili za watu unazijua baba.
Nazijua.
Akili na akili tu.
Na wewe uko na familia?
Si mimi niko na familia.
Uko na familia?
Mwenye nilikuwa nasema mwenye nilikuwa mpaka alikuwa nani?
Oh, ile ni familia yako.
Si nilikwambia
Leo mimi nimeamua kukupromote. Check.
Sawa sawa.
Ukule kitu. Si unaona?
Sawa sawa.
Hebu. Ambia watu nimekupea ukunywe soda.
Sawa.
Wasiwaambie umekunywa soda.
Sawa sawa.
Waonyeshe tu.
Asante sana baba kunipatia soda urafiki wangu na nyinyi pamoja.
Ununue unga, mke wako atarudi kabisa kabisa.
Tuwe pamoja. Atarudi. Sasa kitu yenye nilikuwa nasema, daktari, si nimekuambia mwenye alikuwa ameketi pale ndio wife wangu mwenye alikuwa na nguo ya black ule.
Ununue unga, sinatosha unga na Ndiye amekuwa ametoroka.
Ametoroka. Sasa kama hajarudi, si mimi hapo ndio nyumbani.
Lakini amerudi. Leo.
Anaenda kurudi.
Ali nini?
Atarudi sasa.
Si nyumba ameweka pale. Ako na nyumba pale Mombasa. Sasa kitu yenye mimi naweza waambia vile tuko marafiki. Sasa ni shida tu nimekosa sina simu. Sasa ningekuwa na simu tungekuwa tunawasiliana, tungekuwa pamoja.
Na huyu
Lakini daktari na kuchukua uko mtu mzuri kabisa. Kulingana na vile haina haja uingilie mtu vile mwenyewe ameamua. Na mimi ndio kwanga nafanya hiyo kazi.
Ameamua. Amesema tu kinga aje.
Kinga ndio sasa shida yenye nimesema.
Na wewe ndio umeamua, huko umewaambia.
Na vile mimi nimekuja na nyinyi nilikuwa najua sitampata hapa. Juu kwa maana mwenyewe aishi hapa, anaishi huko pote, alinunua huko shamba.
Leo umeshtukia hapo.
Nimeshtukia tu hako. Kwa maana mimi nafanya hiyo kazi asubuhi. Nimeshtukia aka hapo.
Sawa. Tutaongea mengi, daktari atakuongelesha mengi.
Sasa. Sawa sawa.
Ingia sasa kwa gari turudi.
So
Kwa mdomo yako wewe omba tu tukienda. Twende tu.
unaona anakataa tusiweke kinga juu pia
Acha tu.
Amekataa kinga.
yeye mnatembea naye lakini acha nikuibie siri. Eh? Kuibia siri.
Twende. Twende. Unasema na jambo gani utasema?
Jambo. Ndio tumejuana sasa, vile tumejuana naona mambo ni kukosa tu eti sina simu, but kazi tungefanyia pamoja. Lakini sasa ni kukosa eti sina simu saa hii.
Na huyu babako mdogo anaogopa.
Mdogo, lakini akili yake sasa ndio shida.
Baya, shida, akili ni shida. Mpaka amekataa kinga, hataki kinga.
Na tena mwenyewe aishi huku. Bunyala huku.
Mbona hataki kinga?
Unajua akili za watu pia zinakuanga.
Ama yeye ndio mchawi.
Akili za watu unazijua baba.
Nazijua.
Akili na akili tu.
Na wewe uko na familia?
Si mimi niko na familia.
Uko na familia?
Mwenye nilikuwa nasema mwenye nilikuwa mpaka alikuwa nani?
Oh, ile ni familia yako.
Si nilikwambia
Leo mimi nimeamua kukupromote. Check.
Sawa sawa.
Ukule kitu. Si unaona?
Sawa sawa.
Hebu. Ambia watu nimekupea ukunywe soda.
Sawa.
Wasiwaambie umekunywa soda.
Sawa sawa.
Waonyeshe tu.
Asante sana baba kunipatia soda urafiki wangu na nyinyi pamoja.
Ununue unga, mke wako atarudi kabisa kabisa.
Tuwe pamoja. Atarudi. Sasa kitu yenye nilikuwa nasema, daktari, si nimekuambia mwenye alikuwa ameketi pale ndio wife wangu mwenye alikuwa na nguo ya black ule.
Ununue unga, sinatosha unga na Ndiye amekuwa ametoroka.
Ametoroka. Sasa kama hajarudi, si mimi hapo ndio nyumbani.
Lakini amerudi. Leo.
Anaenda kurudi.
Ali nini?
Atarudi sasa.
Si nyumba ameweka pale. Ako na nyumba pale Mombasa. Sasa kitu yenye mimi naweza waambia vile tuko marafiki. Sasa ni shida tu nimekosa sina simu. Sasa ningekuwa na simu tungekuwa tunawasiliana, tungekuwa pamoja.
Na huyu
Lakini daktari na kuchukua uko mtu mzuri kabisa. Kulingana na vile haina haja uingilie mtu vile mwenyewe ameamua. Na mimi ndio kwanga nafanya hiyo kazi.
Ameamua. Amesema tu kinga aje.
Kinga ndio sasa shida yenye nimesema.
Na wewe ndio umeamua, huko umewaambia.
Na vile mimi nimekuja na nyinyi nilikuwa najua sitampata hapa. Juu kwa maana mwenyewe aishi hapa, anaishi huko pote, alinunua huko shamba.
Leo umeshtukia hapo.
Nimeshtukia tu hako. Kwa maana mimi nafanya hiyo kazi asubuhi. Nimeshtukia aka hapo.
Sawa. Tutaongea mengi, daktari atakuongelesha mengi.
Sasa. Sawa sawa.
Ingia sasa kwa gari turudi.